Mimi kwa majina naitwa Nelly Jegogo, ni mwanakikundi wa Vikolwa Self Help Group, na mwezi jana tulikuwa na Mheshimiwa Ominde akakuja kututembelea kwa kikundi chetu, akatuahidi kutuletea pilipili hoho. Alituletea tukapanda, na ndio hii hapa iko kwa seedbed. Tuna plan kuweka kwa shamba. So tunashukuru sana, tunaona inaelekea vizuri. So kwa kikundi yetu tumekuwa tukipanda sukuma, tumekuwa tukipanda cabbage, kunde, hiyo seveve, na hatujawahi kupanda kwa kikundi chetu hii pilipili hoho. So hii ni mara ya kwanza tumepanda, na vile tunaona Mungu akitujalia, mvua ikinyesha vizuri, tutafaidika kwa hii mradi wetu wa pilipili hoho.
Bora meno. Chako mena mashini makoga maoga yanyu. Haya.
Jina naitwa Alfred Jimonga Iga. Mimi mmoja wao kwa kikundi ambayo kinaitwa Vikolwa Self Help Group. Tunafanya nao kazi ya kujiinua wenyewe, na hii kazi ambayo tunafanya tunajaribaka kulimako hii nyasi, pandako mandizi, passion fruit. Alafu ndio tulipata mheshimiwa wetu Mr. Ominde akakupatia advice ya kupanda vitu ambavyo vinaweza kukiinua sana. Ndio tulisikizana, akakuletea yako mbegu ya hoho na dania. Saa hii dania ama hoho imekuwa tayari ya kwenda kupanda kwa mashamba. Na hii shamba ambayo tunaenda kupanda, tuna shamba la kikundi ambayo tumekomboa, tunataka kwenda tupande hapo. Ikitoshea hapo, ingine kibaki, tutagawiwa kila mwanachama aende kupanda kwake. Na hii yo tumetembea kwa masoko, kumbe iko na market kuliko kitu kingine. Hata tumefurahia kama kikundi. Mungu akujalie tukue na watu wa maono kama Ominde, ya kusaidia wamama wajiinue wenyewe kuliko kutegemea wanaume kila kitu.
Mwataji na nini? Mbolea ya kienyeji. Ndio matawi. Na hata kama haina hamna, naweza chukua ni kidogo sana. Urea. Kidogo sana sababu mweka nyingi itachoma.
Sisika nikiwa chairlady wa Vikolwa Self Help Group, na tunafurahia kwa sababu ya siku ya leo tumeweza kutembelewa na mgeni wetu akiwa ni Mheshimiwa Ominde. Ominde tunampongeza sana kwa sababu wakati aliweza kutembelea mara ya kwanza aliweza kutuahidi mbegu ya hoho na dania. Kwa hakika vile ameweza kuletea hiyo mbegu tunaona inafanya vizuri sana, na nafikiria wakati anapoendelea kututembelea ataleta mbegu zaidi, kwa sababu hii tumeweza kupanda mara ya kwanza, lakini tunaona imeweza kufanya vizuri. Akiendelea kutuletea, ninajua ya kwamba watu watatoka sehemu mbalimbali ambao watafurahia hii mbegu ambayo tumeweza kupanda ya dania pamoja na pilipili hoho. Na ningependa kuambia wamama wenzangu, tujiunge ndani ya vikundi tukaweze kuinuana, tukaweze kusaidiana, kwa sababu inafika mahali pengine sisi kama wamama tunakuwa na shida. Ukiuliza mzee nipe sadaka, na kuambia mimi sina sadaka, unaenda kulipia Mungu gani ambao unaona? Lakini tunashukuru Mungu, wamama ambao tumeweza kujiunga ndani ya hiki kikundi, tunaona tumeweza kuinuka zaidi. Hata kitabu, kalamu hatuulizi wazee, sisi wenyewe tunajisimamia, tunajitegemea.
Haikui fresh. That's why nimetoa Nairobi. Nakumbuka huyu akiongea na Tiego kutoka Nairobi ndio akaleta hizi. Ile ni vendangira. Mimi na vulana we. Mbona unaona mboga? Tungependa kujua kuna shida gani. Yaani
Mbola ni bandu bokugirung'anya.
Sasa ndio acha kumuruma.
Iko. Shakiri bisia.
Haya, ongea. Isipite ngaje iko chama akora. Naona ndio imemea. Ile mlifanya malipo. Nilipokuja kukiona kikundi cha Vikolwe, niligundua kwamba kuna watu hapa Vihiga ambao wana haja ya kujiendeleza sana, wana hamu sana ya kujiendeleza, lakini pengine hawana ujuzi ama hawana habari ni area gani ya ukulima waingie ndani ndio wajiendeleze hata zaidi. Ndio nikawaambia mimi kwangu nimewahi panda hoho, nimewahi panda dania na vitu vingine vingi, mboga nyingi. Na nikawaambia faida niliyopata kwa hoho na dania ni faida ambayo wao wakiipata umaskini utakuwa umeenda kando kidogo. Na ndipo nikawanunulia mbegu za hoho na dania, dania iko kando kidogo. Shida ya hizi mbegu ni kwamba lazima tununue Nairobi ama Kitale kama zingali fresh. Ukinunua kwa maduka ya hapa karibuni, nyingi huwa zimekaa sana kwa maduka, zimeharibika. Na ndipo nikawatumania hizi mbegu za hoho kutoka Nairobi, na ndio wakapanda. Sasa karibu itoshe ya kupanda. Na langu ni kwamba hizi mbegu kutoka hapa wanapeleka kwa shamba lao kama kikundi, zile zitabaki nimewasihi kwamba na tumekubaliana kila mwanachama achukue kidogo apeleke kwake, ili iwe ni kwamba mbali na kikundi, wao kama wanachama binafsi wanajiweza. Na hoho katika Vihiga County haiko. Nilipokuwa napanda hoho mwenyewe kwangu, ilikuwa ni soko la kila siku. So ikiwa hao mama watapanda na wazee ambao wako kikundi watapanda hizi hoho, wako na wake kwamba soko liko tayari. Na ningependa kutoka kwa hoho waende kwa dania na mboga zingine ambazo Vihiga County haina. Na kama mmoja wa viongozi wa hii county, ningewasihi watu wa Vihiga County, hasa sasa vijana, tusifikirie kwamba kuna kazi Nairobi. Kazi iko hata hapa hapa Vihiga. Hii hoho moja moja ni karibu shilingi 10 na zaidi. Na mti mmoja wa hoho, mti mmoja utakapomea inatoa hoho karibu kila wiki utakuwa unatoa matunda mawili matatu. So kumaanisha karibu kila wiki utakuwa unapata shilingi 30 na zaidi kwa kila mmea wa hoho. Na hawa naona wako na karibu mmea zaidi ya 1000. Ni pesa za kutosha kuwatoa kwa umaskini. Japo tu ni kwamba wanafaa kusaidiwa, na usaidizi ambao ningesihi sana kama serikali ya kaunti ingejitolea kuwasaidia, na hata hivyo wenyewe tutawasaidia wale tuna uwezo kidogo, na pia nawasihi yeyote ambaye ana uwezo kidogo awasaidie na vikundi vingine kama hivi. Lakini bado narudia kwa ile swala yangu la kwanza kwamba hiki kikundi, hili shamba lao, tungependa siku chache zijazo iwe kama ni mahali pa mafunzo, demonstration field. Watu wengine Vihiga wakuja wajifunze hapa, wao pia waende wafanye hivyo. So that hii hoho iwe ndio ni ya kuuza, lakini pia ni uwanja wa kujifunzia na watu wengine, wao kama kikundi na watu wengine. Next time mbona next waje tupande nyingine, ndio tupande na nyinyi. Pia ni kama na mbolea yenu ya kuku. Simuleka ya kondoo.
Ya kondoo na kuku ilikuwa.
Ngira, ndio nijifanye vibaya. Mwatagi ya dunia. Na hii ni pesa. Shida kana mguliza hii. Lazima ni ukimuuliza inauzwa hivi.
Inauzangwa hivyo tu.
Isikuwe isipite kwa ngumu.
Ikiendelea itakuwa na nini? Na itakuwa mabei.
Chama kuja nani? Ile hii baba ingine. Ndio nilikuwa nanunua kwangu sana.
Hapo talii tutakuja.
Zibeni make sana. Mbolea ya kienyeji. Isingo na hii nyingine. Nitakuja nimuonyeshe tu moja. Ama tu mtu aonyeshe moja. Corona ibaki huko. Are you enjoying me this guitar?